Nasema ukweli na Mungu ananiona. Akiondoka Nabi vipa mimi nitaumia. Kaka.
SeeTheAfricanTV. Fresh, fresh news, news. SeeAfricanTV.
Ile ya moyo ni kuu. Kwa manake mama ana kila sababu ya kumpa maua yake. Tumpe maua sasa hivi ni kabla hajafa. Ayanuse na aangalie kama anamvutia kwa kiasi gani. Lakini sasa tuzungumze ukubwa wa jana. Na mimi nataka niwaambie TV kubwa zenu. Jana ndo timu tumeweka historia katika barani Afrika kwa sasa. Katika za Tanzania hakuna timu ambayo imekutana na Mwarabu mara mbili ndani ya dakika 90 akamfunga ni zaidi ya Yanga peke yake. Yaani sio Tanzania, katika nchi zote za jangwa wa Sahara. Tumekutana Club Africain tumemkunguta, tumekutana Mzee Baba, tumekutana Wizara ya Taifa yenyewe tumemkunguta. Madunduka hajawahi kufanya. Amekutana na Raja Casablanca kapigwa tatu, kapigwa tatu. Kaenda kutana tena na Wydad Casablanca kapigwa chuma moja. Si ndio? Umeelewa? No, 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 tunazungumza kule. Yaani kumfunga Mwarabu ugenini brother, kufanya masiala so issue. Yaani katika uwanja wa Julai wa 5 tuongea kuumbwa kwa haja pale machinjioni. Yoyote alikuwa anaenda kwa anachinjwa. Ameenda Marumo amechinjwa, TP Mazembe ameshachinjwa, yoyote ambao unafahamu wewe. AS Kamenda amechinjwa, FC Rabat kachinjwa. Umeelewa sio? FC Rabat ndio anaongoza ligi ya Morocco. Yaani pamoja na ukubwa wake anataka karibia kuchukua ubingwa, lakini akutana akaenda pale machinjaji wale tano kachinjwa. Mwanaume Yanga kutoka Afrika hasa Tanzania, ngozi nyeusi, mkombozi wa Afrika, mkombozi wa nchi hii, anaenda Algeria, anapiga mpira mkubwa mwingi mno, anamchinja Mwarabu nyumbani kwake. Mwarabu anajidondosha mwanzo mwisho. Ndio kwa mara ya kwanza namuona katika macho yangu Mwarabu anafungwa anajidondosha yeye. Kwa macho mara ya kwanza kabisa tangu nimezaliwa naona Mwarabu kwa macho yangu anaweka mipira mia mia uwanjani, anapoteza muda. Kaka, Mwarabu anapiga mafataki, amesha mafataki, si mabaruti, mabomu, si ndio?
Kwa zile hujuma zile.
Kwa Yanga ile ni dhuluma kama dhuluma zingine. Lakini mashabiki pamoja na wachezaji muda wote wanataka mechi. Kama mmeona, si ndio? Moso anaruka uwanja anaenda kuwa anachukua mipira anambia, si umeelewa sio? Huo muda wote timu ya Yanga anataka nini? Anataka mechi. Mashabiki tunataka nini? Mechi. Lakini ndio tumesema upuuzi wa Afrika ndio ambao anasema Afrika kwa nini iendelee? Ndio mambo kama ya goli away. Na nakupa mfano mzuri. Mamelodi hajafungwa mechi yoyote katika mashindano ya klabu bingwa. Yoyote hajafungwa. Si ndio? Na timu ambayo watarajiwa kuwa bingwa klabu bingwa msimu huu ulikuwa ni Mamelodi. Mamelodi ameondolewa kwa goli ya away. Bila bila kule na Wydad kule 2-2 akaondolewa. Kwa timu bora inaweza kaadhibiwa kwa mambo ya kipuuzi. Tumecheza hapa Taifa hapa. Tumepiga mpira mkubwa mwingi mno. Walipata matokeo, si ndio? Tumeenda kwao tumepata matokeo. Ukienda aggregate ni 2-2. Kanuni inaamua inamchinja Mwafrika hadharani. Nyinyi mnaona. Yaani Mwafrika anachinjwa hadharani, ananyimwa kombe kwa ajili ya kanuni. Lakini tumesema watu ni penalty. Penalty kwa Diarra ninapomjua mimi Diarra. Zote angenyaka. Ubingwa kwa nakuja hapa. Tuliambiwa Tanzania tunaenda Algeria kushinda na tumeshinda na tumerudi na ushindi. Watanzania na kila sababu wa kuombea timu. Wana kila sababu wa kuombea wachezaji wetu bora wabaki katika msimu huu. Si ndio? Kwa sababu kutatokea kuna vita ya kubwa mabepari. Hawatapenda mafanikio ya Yanga. Wataanza kuivamia Yanga kuchukua wachezaji wakubwa. Hizo sisi kama Tanzania na kama wazalendo ni lazima tuombee timu wachezaji kiplayer wabaki. Na mimi nakwambia kama jana Madunduka angetombea, Madunduka sababu analomba angetombea, tungefungwa. Lakini Watanzania asa milioni 61 wote ambao tunatuamini ni wananchi wameombea ile timu na imepata matokeo. Lakini sasa kuna mpuzi mmoja alisema, mwandishi mmoja, si mchambuzi mmoja, si ndio? Anasema Yanga amecheza vibaya, goalkeeper anakuwa man of the match. Kwani goalkeeper sio sema wachezaji? Yaani hizi ndio nasema mentality za kimaskini na wachambuzi wa ovyo. Goalkeeper ni mchezaji kama wachezaji wengi, ni kama striker, ni kama kiungo. Yoyote anaweza kuwa nani? Man of the match. Eti na comment man of the match goalkeeper eti timu imeshambuliwa. Nyie mjaona ule mpira brother? Tumepiga pila anasa mzee. Tena mwanzo mwisho Waarabu atamani ule mpira. Yaani katikati una Mudasiri, una Sure Boy. Angalia sio kuainisha. Waarabu wametoka wenyewe wanapiga makofi, wanasema ile timu gani? Wananiuliza mimi. Je, hao wachezaji wanacheza wale? Akamwambia hapana. Hao wachezaji ni wa Tanzania, wamekuwa Tanzania, wako Young African. Wanauliza wachezaji. Lakini mchambuzi mmoja amekaa na mashavu yake, eti nasema eti Yanga, eti man of the match kwa goalkeeper, Yanga amecheza vibaya. Watanzania tumecheza vibaya. Waarabu wangejidondosha, wangepoteza muda. Wangekaa mipira mia mia uwanjani, wangepiga mafataki yale.
Sisi tumecheza vizuri zaidi kuliko timu yoyote, na timu kwa msimu huu kama uamini, timu ambayo itaenda kukuwa timu bora mashindano ya CAF msimu huu, Young African. Na steka bora toka Yanga, kipa bora toka Yanga, kiungo bora toka Yanga. Hiyo maana yake inathibitisha kuwa sisi ni bora zaidi kwa timu nyingine.
Sasa mwalimu, mabepari wakivamia wakiiba hizo key of the team, sio umeniambia funguo zenu ambazo mnazitegemea, Yanga inakuwa haipati tena ubingwa msimu ujao.
Hasa pati bingwa kwa sababu yani kwa mtu ambaye ni hatari kwa nchi hii na hatari kwa Afrika ni Nabi. Nabi hata yule dada akiamua leo akikuchukua pale Yanga, akikutrain, Nabi hatari. Yaani Nabi ndo mtu hatari duniani. Mimi ambaye nitachoumia mimi nasema ukweli na Mungu ananiona. Akiondoka Nabi vipa, mimi nitaumia.
Mayele.
Kaka. Wewe mtu ameingia Clement Mzize, ameingia ndani ana mahela ametoka Kennedy Sonda. Yaani yoyote ataondoka, lakini akiondoka Nabi. So mimi tu Watanzania wataumia kama nchi na Afrika wataumia kama nchi, kwa sababu Watanzania Nabi ameweza kushape vipaji vingi zaidi. Wangapi hamjua Clement Mzize leo? Hamna kwa namjua, lakini Clement Mzize na medali, John Bocco na shanga.
Subscribe at SeeTheAfricanTV. Thank you for watching See the African TV.